Chama cha wabunge wanawake KEWOPA kinasema kwamba kimetamaushwa na uamuzi wa Rais William Ruto kutotoa asilimia 50 ya nafasi za serikali kuu kwa wanawake, hususan baraza la mawaziri na makatibu wa wizara alivyoahidi katika mkataba wake na wanawake kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa mujibu wa mbunge wa Naivasha Jane Kihara, chama cha wabunge wanawake kinapanga kikao na Rais William Ruto ili kuwasilisha lalama zao kwake kwa kutotimiza ahadi aliyowapatia. Akizungumza Naivasha wakati wa kikao cha kuwahamasisha wakazi kuhusu nafasi za wanawake katika uongozi, Kihara amesema kwamba wabunge wanawake wameonyesha ukakamavu haswa baada ya idadi yao kupanda kutoka wabunge 12 hadi 29 baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti. Miongoni mwa maswala yaliyojadiliwa kikaoni ni jinsi ya kupambana na uhalifu, utumizi wa dawa za kulevya, dhuluma za kijinsia hasa katika ndoa na visa vya mimba za mapema miongoni mwa vijana.
Hata na sisi akasema kabineti yake itakuwa nusu wa mama, haikuwezekana. Tunaona pia PSS, tunajipanga vile tutampata ndio atuambie what happened to the charter he signed.
Kina mama bado idadi yao katika uongozi iko chini. Tunaona upande wa MPs wako 29 na sasa wanaenda kwa 28, maanake kuna mmoja amekuwa waziri. Katika county assemblies bado tuko na idadi ya 1,106, na pia pale katika Senate kwa sasa tuko na watatu, na tungeomba kwamba katika uchaguzi ujao hii idadi ya kina mama iweze kuongezeka.
Mambo ya madawa ya kulevya ndio imekuwa changamoto kubwa katika kueneza vita hivi vya kijinsia katika nyumba zetu ama boma zetu. Na za tunajaribu kuhamasisha vijana waweze kujiepusha na mambo ya mihadarati na kutumia madawa ya kulevya ambayo wanafanya vitu zile ambazo tunasema zinachangia vita vya kijinsia katika boma zetu.
Tuko na mikakati ya kuweza kuempower mtoto msichana, na kila mwaka wakati ambapo tumefanya mitihani yetu ya kitaifa, tuna mipango hasa kama kanisa hili tuko na kitu kinaitwa Youth Challenge Week, ambao tunakuja tuna challenge huyu mtoto msichana pia aweze kuinuka.